J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.
Aucho mchezaji wa Young Africans naye amekumbana na lungu la kuweza kufungiwa michezo mitatu baada ya kuweza kumpiga kiwiko Ibrahim Ajibu Migomba kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union. Atakwenda kukosa mchezo wa Mtibwa Sugar pamoja na Kagera Sugar. Yanga itakwenda kuathirika vipi kwenye pitch?
Nafikiri sasa, kabla sijajibu swali lako la msingi, kuna kitu umenikumbusha. Nilikuwa nazungumzia kuhusiana na utekelezaji wa hizi adhabu. Kuna nyakati nafikiri tuliona Dickson Job akifungiwa kwa kumkanyaga mchezaji mmoja. Nafikiri kama nakumbuka vizuri ilikuwa kama sio wa Dodoma, basi ilikuwa wa timu mojawapo ya, kama sio Dodoma. Ule mchezo ulichezwa mkoani. Kama sio uwanja wa hapo Dodoma, basi ni uwanja wa Arusha. Dickson Job nakumbuka alifungiwa. Lakini pia tukaja tukashuhudia last season Clatous Chama pia akifungiwa. Lakini tayari kulishakuwa na matukio kwenye huo huo msimu Mtenje Albano. Mazungumzo yaliyokuwepo ikawa ni Mtenje ameshaonywa na mwamuzi kwa kadi ya njano. Watanzania wengi hawasaidiwi kutafsiriwa hiki kitu kwamba kwa nini yule alishaonywa kwa kadi ya njano na huyu kaonywa kwa kadi ya njano, bado hilo tukio limeleta utata zaidi. Kwa hiyo ni muhimu wale watu wanaotoa adhabu ama wanaokwenda kupitia mashauri, pengine kuanzia kwa wasimamizi wenyewe wa mchezo, wawasaidie Watanzania kuweza kuelewa kwa nini hiki kipo hivi na hiki hakipo hivi. Lakini Young Africans kumkosa Aucho kwenye idadi ya mechi hizo ni pigo, lakini si la kiwango hicho. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu kwa standard ya Young Africa namna wanavyocheza ndani ya kiwanja, wanaweza kacheza bila Khalid Aucho na wakashinda kwenye level ya ligi yetu. Kwangu nafikiri Yanga ningewaza kama wangekuwa wanaenda kwenye mechi za kimataifa bila Khalid Aucho. Lakini kwenye mechi hizi ambazo wanaenda za ligi, wana Sure Boy anaweza ka display vizuri, wana Zawadi Mauya anaweza ka display vizuri, wana Jonas Gerard Mkude anaweza ka display vizuri kwenye eneo hilo hilo. Lakini pia wanaweza kawatumia wachezaji wengine wengi tu na wakaweza kudisplay kwa ubora kwenye lile lile eneo. Wanaweza kamshusha Mudathir Yahya chini juu yake akacheza Sure Boy na bado wakadisplay kwenye ule ule ubora. Kwa hiyo sioni kwenye mechi za namna hii sioni kama kutakuwa na pengo hilo ambalo Young Africans wanaweza kamiss Khalid Aucho. Lakini kitu pekee ambacho Mwalimu Gamondi atakuwa na maswali mengi ni namna ya kuicommand team. Hicho peke yake. Nani ambaye anasimama kama kamanda wa ulinzi kwenye eneo lake? Kuna mechi kadhaa amezikosa Aucho, nakumbuka kuna mechi amecheza Zawadi Mauya kwenye ubora wa hali ya juu. Siwezi kuzungumzia sana mechi ya Ihefu kwa sababu Yanga amekuwa akisumbuka nayo hata akiwa ametimia. So definitely hata ile mechi aliingia kipindi cha pili lakini haikusaidia kitu chochote, sababu goli la pili limefungwa Aucho akiwa ndani. Na Hata walivyokoswa Yanga Afrika walikoswa Aucho akiwa ndani. Kwa hiyo sioni maajabu makubwa ya kuweza kusema kumkosa Aucho kwenye ligi Yanga itawaathiri, labda kwenye michezo ya kimataifa. Na ukiangalia kwa lugha rahisi ni kwamba Aucho atarudi kwenye ligi mwakani. Mwakani, sijui kama unanielewa.
Kabisa.
Kwa hiyo hujui hapa dirisha dogo Yanga watawaza nini. Last time wakati tunazungumza nilikwambia Yanga wanapaswa kuanza kumtafuta mbadala wa Aucho. Sasa ni kwenye nyakati kama hizi mbadala wa Aucho anapaswa kuwa active, kwa sababu kuna wakati ambao timu imekuwa ikimhitaji zaidi, ndio wakati ambao yeye hayupo, na kuna wakati ambao yeye anahitaji zaidi timu, hawakutani. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilitaraji ama nili expect kwamba wanahitaji mtu mwingine wa kuja kuwasaidia kwenye eneo lile, kwa sababu Aucho ukiachana na hizi fouls na reckless cards ambazo amekuwa akizipata ama reckless cautions, lakini nafikiri pia umri unaenda na Young Africans pia wanahitaji kuanza kutengeneza successive plan ama succession plan nzuri kwa ajili ya timu yao kustahimili kwa muda mrefu.
Sawa sawa, pia tumeona adhabu zikitolewa. Young Africans waliweza kupitia mlango wa nyuma wakaweza kulimwa faini ya shilingi milioni 5. Lakini tumeona nao Simba Sports Club walichelewa wachezaji kuingia kwenye pitch. Hii changamoto huenda inasababishwa na nini?
Sijui kama ni imani za shirki ama vipi, lakini nafikiri ni masuala ya uelewa tu na culture ama utamaduni wa mechi yenyewe. Yaani ule ndo unaofanya dabi yetu iwe tofauti. Mimi nilikuwa nazungumza na rafiki yangu moja Taha Abdallah kutoka pale Misri, lakini pia nilikuwa nazungumza na Abdurrahman Reida kutoka pale Cairo 24 Misri, naye akawa ananiambia nakuja Tanzania kutazama dabi kwa sababu culture. Kwa mfano yeye kitendo cha Yanga kuto kuingia mlango wa kawaida, yani kwake ndo ilikuwa story, yani inawezekanaje? Yani hivi vitu kwa nini dabi ya Tanzania iko namna hii, ipo serious kwa kiwango hiki, kwamba watu wana hisia mbaya kwa kiwango hiki. Kwa hiyo ni culture ambayo mimi pamoja na kulimwa fine nafikiri bado ina glorify tu mpira wa Tanzania. Yani branding lazima ifanyike kwa namna yoyote, iwe mbaya ama nzuri, lakini impact ya ubaya au uzuri ataasesi mlaji. Timu kutopita kwenye mlango wake na vitu vingine kama hivyo. Almurad hawajazuia mashabiki kuingia, hawajadisturb utaratibu wa mashabiki kuingia, hawajadisturb utaratibu wa watu wenye haki za televisheni, hawajadisturb utaratibu wa kawaida ambao watu wengine pia unaweza ukawaathiri watu wengine. Sioni huo ubaya. Mimi binafsi sioni huo ubaya, na nitakuwa mtu wa mwisho kuamini. Lakini kama ni sababu za shirki, nafikiri wanapaswa kupiga faini. Lakini kama ni hizi sababu nyingine za kawaida kwamba watu tu ni wameamua kupita huko kwa sababu zao, to me nothing.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.